Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao umeweza kuchezwa siku ya leo katika nchi ya Uturuki, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Batman. Batman ni miongoni mwa klabu ambayo inashiriki ligi daraja la pili kwa pale nchini Uturuki, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba majira ya saa 12 jioni na nusu waliweza kutupa karata yao kwa ajili ya kucheza mchezo huu wa kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Batman. Mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa timu zote kuweza kuingia uwanjani, lakini Simba wameweza kuteremsha mvua ya magoli dhidi ya Batman kutokea pale pale katika nchi ya Uturuki. Klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 11, tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club dakika ya pili waliweza kuruhusu goli na Batman wakaweza kuongoza na kuichapa klabu ya soka ya Simba. Lakini dakika ya 11 kupitia kwa mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Willy Essomba Onana akipokea pasi safi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la kusawazisha katika dakika hiyo ya 11. Simba Sports Club wakaendelea kulishambulia lango la kikosi cha timu ya soka ya Batman katika kipindi cha kwanza, huku mchezaji Luis Jose Miquissone akionekana kuwa mwiba, ana kasi, ni mwepesi, akiendelea kuwafurumusha mabeki wa klabu ya soka ya Batman. Lakini Simba mpaka half time matokeo yalikuwa ni sare ya goli 1-1. Lakini katika kipindi cha pili ndipo mvua ya magoli iliposhuka katika lango la Batman, ambapo Simba katika dakika 53 kupitia kwa Shomari Salum Kapombe aliweza kumtengezea nafasi ya goli Saido Ntibazonkiza, na Ntibazonkiza akaweza kuendelea pale alipoishia akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika msimu uliomalizika. Lakini katika dakika 65 Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akaweza kumtengenezea nafasi ya goli Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior JR na kuifanya Simba kuweza kupata bao la tatu. Lakini dakika ya 80 kupitia kwa Kibu Dennis akaweza kutengeneza nafasi safi na John Raphael Bocco team captain akaweza kuscore bao la nne kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona Simba kwa upande mwingine waliweza kuposesi mpira mzuri mpaka dakika 80 Simba walikuwa wakiongoza bao 4-1, mabao yake yakifungwa na Onana, Saido Ntibazonkiza, Zimbwe, John Raphael Bocco. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ndiyo Simba, Simba ya moto. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza kikosi ambacho Simba walienda nacho, kama wewe ni mshabiki wa klabu ya soka Simba na umefurahia matokeo haya, hebu bonyeza like katika video hii. Fahamike mabao ya Simba ndo kama hivyo, wameweza kuitwanga klabu ya soka ya Batman. Lakini kikosi ambacho Simba waliweza kuanza nacho, golini alianza Ali Salim Totoro, huku namba 2 akianza Shomari Salum Kapombe, namba 3 aliweza kuanza Mohamed Hussein, namba 4 Che Malone Fondoh, 5 Henock Inonga, namba 6 Sadio Kanouté, namba 7 akacheza Willy Essomba Onana, namba 8 ni Mzamiru Yasin, 9 alianza Kibu Dennis, 10 Saido Ntibazonkiza, 11 ni Luis Jose Miquissone, ambapo mwamuzi tunashuhudia kwa upande mwingine mara baada ya kumaliza kipinga chake, ndio hivyo Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wao wa 4 wakiwa nchini Uturuki. Kama ni mwanalunyas, taarifa za kushinda golizi kwa upande wako umezipokea vipi? Embu like video hii kama umefurahia ushindi wa Simba. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, embu subscribe channel yetu ili wa kwanza kupokea taarifa kutoka ndani ya channel yetu. Asante, bye bye.